Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais John Pombe Magufuli amemkabidhi zawadi ya hundi ya shilingi milioni 20 kijana Mohamed Diallo ambaye ameibuka mshindi wa kwanza katika shindano la kuhifadhi Qur'ani tukufu. Mohamed Diallo kutoka Senegal mwenye umri wa miaka 23 ameibuka namba 1 katika shindano hilo lililowakutanisha washiriki 20 kutoka katika nchi 18.
Kutoka Senegali. Hii ni dalili tosha ya kuwa Mheshimiwa Rais, haya mashindano yanaendeshwa kwa haki na uadilifu wa hali ya juu. Zawadi yake, niseme nisiseme, shilingi milioni 20 za Kitanzania na tiketi ya kwenda hija, na tiketi ya kwenda hija kutoka kwa memba wa Al-Firdaus.
Katika shindano hilo Sumaya mwenye umri wa miaka 12 akiwa ndiye mwenye umri mdogo na msichana pekee aliyoshiriki shindano hilo na kushika nafasi ya 5 akiwa anaiwakilisha Tanzania bara.
Naibu Waziri wa Fedha, mtazame binti wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 12 ndio mshiriki peke yake katika idadi ya vijana 20 mwenye umri mdogo kuliko wote ni Sumaya Juma Abdallah akiwakilisha Tanzania bara katika mashindano maalum haya 20 ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani ya Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Anasindikizwa na vijana wa Scout kwenda kuchukua nafasi, na kufikia hapo hatimaye ule mtanange wa vijana 20 umefikia kikomo.
Binti pekee ameshika nafasi ya 5, zawadi yake shilingi milioni 3, shilingi milioni 3 kutoka katika kliniki ya Sule Natural Medicine Clinic.
Sumaya amekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 3 na Rais Dr. John Pombe Magufuli akatangaza kumwongezea kiasi cha shilingi milioni 1. Shindano hili la kuhifadhi Qur'ani hufanyika kila mwaka likiwa linaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki na hufanyika katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Subscribe MCL Digital.